Maelekezo ambayo nilikuwa nimetoa ni pamoja na upimaji ulevi, na huko nyuma tulikuwa tunapima ulevi kwenye vituo vya mabasi na tumekuwa tukiendelea kupima kwenye vituo vya mabasi, lakini kwa maana ya kupima kwenye mabaa au kwenye kumbi za starehe tulikuwa hatujafanya kwa kiwango kikubwa. Lakini safari hii tulikuwa tumedhamiria na tumelifanya kwa nguvu kubwa, hasa katika jiji la Dar es Salaam pamoja na nchi nzima kwa ujumla. Kwa takwimu ambazo nilizipata leo asubuhi, bado naendelea kukusanya takwimu za nchi nzima, lakini kwa takwimu za Dar es Salaam kwa mfano, toka majuzi tulipoanza hili zoezi, Kinondoni peke yake tulikuta watu 52 ambao tuliwapima wakiwa wametumia kilevi, lakini kati ya watu hao 52 wale ambao walikuwa wamevuka kiwango ambacho kinatakiwa kwa mujibu wa sheria walikuwa watu 19. Kwa Temeke watu waliopimwa wakionekana walitumia kilevi walikuwa 32, na watu ambao tuliwakuta kwamba wana kiwango zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa walikuwa 7, na Ilala walipata watu waliotumia kilevi 51, na watu ambao walipatikana na kiwango kikubwa kiruhusu kuendesha chombo cha moto walikuwa 8. Kwa hiyo kwa ujumla wake utaona katika mkoa wa Dar es Salaam tulipima watu ambao walikuwa wametumia kilevi walikuwa 135, na watu ambao walikuwa wana kiwango zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa walikuwa 34. Na tunaposema kiwango, kwa mujibu wa sheria, unapotumia chombo cha moto hasa kwa magari binafsi na magari binafsi, hutakiwi kutumia kilevi tukishapima kisizidi mililita 80 kwa kila mililita 100 ya damu, tunaita BAC. Kwa hiyo hawa walikuwa wanazidi hichi kiwango cha 0 point au milimita 80, na hawa watu 34 wote hawa tuliwaweka mahabusu kwa siku tofauti ambao tulikuwa tunawakamata, na mpaka jana walikuwa wako mahabusu. Leo tunategemea tuwatoe kwa ajili ya kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo wote hao 34 watakwenda mahakamani. Lakini labda kwa nyongeza katika hili zoezi ambalo tumefanya la kupima ulevi, wako baadhi ya madereva ambao tuliwapima wakitoka kwenye baa, wameleta vurugu, wameleta fujo wakati askari wakitekeleza wajibu wao. Kwa hiyo wote pamoja na shtaka la kilevi, lakini vile vile tutawafungulia mashtaka mengine ya kufanya fujo, ya kumzuia askari kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwa ujumla wake naweza kusema nikiangalia hizi takwimu, watu 52 waliopimwa Kinondoni na watu 19 wakaonekana wana kiwango zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa. Ni wazi ukiangalia hizi takwimu inaonyesha kwamba Kinondoni ni eneo ambalo kuna walevi sana naweza kusema, au kuna walevi ambao wanakwenda na magari kwenye kumbi za starehe na kuendesha, kwa sababu ukiangalia kitakwimu ni karibu ni zaidi ya 25%. Kwa hiyo nasema kwamba kila watu 100 kwa wilaya ya Kinondoni watu zaidi ya 25 wanakuwa wametumia kilevi ambacho ni zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa. Na niseme nimeleta impact kubwa au mguso mkubwa katika zoezi ambalo tumelifanya la upimaji wa kilevi, na naamini imechangia katika kupunguza matukio katika jiji la Dar es Salaam. Kwa mfano, kwa mkoa wa Dar es Salaam toka sikukuu ianze mpaka leo hakuna tukio ambalo limetokea la ajali. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwamba tumesimamia vizuri, askari wamesimamia vizuri, na tunajipanga kwa mwaka mpya kufanya vivyo vivyo kuhakikisha kwamba tunapunguza kabisa ajali na tupate mafanikio kama ambayo tumeyapata katika kipindi hiki cha Christmas. Lakini vile vile kwa upande wa ajali za barabarani, tukio baya labda tunaweza kusema lile tarehe 24 ambapo ilikuwa kabla ya Christmas yenyewe tarehe 25 iliyotokea mkoani Geita, ambalo kwa kweli labda ndio naweza kusema liliharibu kidogo, kwa sababu walifariki wakati mmoja watu 6, na siku hiyo kulikuwa kuna ajali 10, zilikuwa kuna ajali 9, na katika hizo ajali 9 wakawa wamefariki watu 10, na katika watu 10 ni wale watu 6 ambao walitokana na ajali moja. Kwa hiyo ndio ilikuwa tukio baya zaidi. Lakini tarehe 25 ajali zilipanda kidogo, lakini kama unavyojua ajali zilikuwa za aina nyingi, kwa maana ajali za kupigana pasi, ajali za kugusana zilikuwa takriban kwa nchi nzima zilikuwa kuna ajali 13. Waliofariki walikuwa watu 8. Lakini tarehe 26 kwa maana jana, ajali zimepungua zaidi, zilikuwa kuna ajali 9. Na watu waliofariki watu 6.
Kwa hiyo utaona kwamba kwa ujumla wake matukio ya ajali yamekuwa madogo ukilinganisha na miaka ya nyuma, kwa sababu hizi takwimu ninazosema miaka ya nyuma ni takwimu za mkoa mmoja tu, sio kwa nchi nzima.